I hope you good kabisa popote ambako unanitazama. Niko na Rosa Ree Goddess. Mambo vipi?
Fresh fresh kabisa kama kawa.
Kama kawa. Harakati zinasemaje? Kwanza hongera kwa brand ambassador ambao umeupata leo kwa Rider.
Yes.
Unauzungumzia vipi?
Ni kitu ambacho ni jambo jema, na Rider ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri sana. Mimi nilimpa gari yangu fulani ambayo ilikuwa ni anayo, nilikuwa nimeiweka pembeni kidogo, lakini akani surprise, akafanya kazi ambayo ni nzuri sana, na kiukweli I'm impressed na kazi ambayo ameifanya. Ndio maana mimi mwenyewe hapa naweza nikasema kwamba hata nikimrefer mtu nikakwambia mwanangu leta ndinga yako hapa, najiamini. So it's something good sana.
Wakati unazungumza na unapokea brand ambassador ulisema kwamba ile gari ulikuwa ushaichoka na ulikuwa unahitaji kuitupa. Nini kilikupelekea kwamba ulisema da, hii gari bwana mimi sielewi, acha sasa hivi niitupe? Na nini ambacho kilikupelekea kusema da, siitupi tena, ngoja niipeleke kwa Rider?
Unajua pale ambapo una gari lako alafu siku zote labda kama unaliangalia unachukua lile lingine labda, naenda kwenye interview ngoja nitaenda na hivi. Nafanya hivi ngoja nitachukua hili. Lakini lile linakuwepo tu pale, unajua. Kwa hiyo pale ambapo tulizungumza na akaniambia nia yake hiyo, na mimi nikaona okay, sawa, ngoja na mimi ni test mitambo, nione kitu gani kinaweza kikatoka hapa. Nikampa ile gari. Ndio akai revive, akaifufua, yani ikawa ni kitu kipya noma. Noma.
Umeionaje gari? Ni kweli Rider ameitendea haki au kuna sehemu ameweza kuzingua?
Kiukweli ameitendea haki sana. Yani kama ninavyosema, ameni surprise kuliko nilivyotegemea, kwa sababu kitu ambacho amekifanya noma.
Kara fulani vya blue, yani ni wewe ulichagua ama Rider alikwambia bwana Rosa, kwa muonekano wako hebu tupige rangi hii itakuwa poa sana?
Mimi hapa nilichagua.
Kwa nini?
Nilitaka kuwa tofauti. Nimekuwa grey, blue ile dark, nimekuwa na red. Kwa hiyo sasa hivi nikataka kitu ambacho ni tofauti, ambacho kinang'aa zaidi kwenye macho. So hii ikafaa.
Unataka kwamba watu watubu au ni aje?
Watu washatubu bro.
Kweli?
Watu washatubu. In fact, yani hata ningeweka rangi gani, Rider yani angeua tu.
Watatubu ni kati ya ngoma moja ni hit banger sana kwa hivi sasa na inafanya vizuri kwenye baadhi ya mitandao. Nini ambacho ulifikiria kuja na ile ngoma, lakini kuna watu ambao wanasema kwamba kuna watu umewadis kwenye ile ngoma.
Sidhani kama kuna jina la mtu limetajwa mule. Lakini Watatubu ni nyimbo ambayo ina confidence kubwa, inajiamini, yani inazungumzia mtu ambaye anajiamini. Na mimi nilitaka mtu yeyote aweze kurelate nayo. Na ni kila mtu ana story yake ya namna ambavyo kuna watu walimshusha wakamfanya yani aonekane kama yeye hafai ama hawezi katika kitu ambacho anakifanya. Labda sasa hivi uko hapa tunafanya interview, lakini kuna mtu alikwambia hauna uwezo huo, hauwezi kuwa mtangazaji, ni ndoto yako lakini hautawahi kuwa. Lakini sasa hivi tuko hapa tunafanya interview, unaua. Umeelewa? Kwa hiyo yani wewe ndio unatakiwa kujiambia ya watatubu. Yaani kabla umeamka tu umeoga, umeswaki, unasema unajua nini? Leo lazima watubu, watatubu. Kwa hiyo ni kitu ya kujipa confidence na kujipa drive katika kitu ambacho unakifanya.
Unaonaje mapokeo ya ngoma kitaani? Ngoma imekwenda au bado inasuasua?
Basi ndio umeniambia ngoma imekwenda. Mbona unachukua tena una retract?
Kwa upande wako, mimi kwa upande wangu.
Mimi naona kama ni feedback ni nzuri. Na unajua comment zimekuwa ni nyingi ambazo ni positive. Watu wanasikiliza mistari kule, nimekuwa tofauti kidogo na ninavyokuaga. Kwa hiyo mistari imeshiba na watu wamefurahi. So as long as ile message ambayo najaribu kuifikisha kwa watu, watu wanaipata na wao wenyewe pia wanatumia hiyo nyimbo kujipa wao wenyewe confidence, mimi nafurahi.
Katika ile ngoma bwana, kuna line ambayo inasema kwamba mimi ama boss rich wao ni,
Ma gold diggers.
ulikuwa unamaanisha nini pale?
Unajua katika sio industry yetu, katika jamii yetu, mtoto wa kike amekuwa akionekana kama ni chombo cha kujienjoisha, sijui niiweke vipi, lakini chombo cha starehe, umeelewa? Kwa watoto wa kike mara nyingi utasikia Jamaa alikuwa na hela lakini zimeishia kwenye pombe na wanawake. Umeelewa? Kwa hiyo wanawake imekuwa ni lebo ya kama chombo cha starehe. Na kwa sababu hiyo inasikitisha sana, lakini ni fact kwamba watoto wa kike nao wamelelewa kwa kuaminishwa hivyo. Kwa sababu wamelelewa kwa kuaminishwa hivyo, unakuta kuna mtoto wa kike anajiona kwa sababu anajiona labda yeye ni chombo cha starehe, anajipeana tu kwa ajili ya starehe. Unanielewa? Kwa hiyo wapo ambao wana haso na sisi ambao tuna haso mzee. Yaani una haso hata kama you don't care, unaelewa? Lakini kuna ambao wamejiona vyombo vya starehe, unanielewa? Na wanatumika na watu kwa ajili hiyo, kwa sababu ya fedha. So for me ni kitu ambacho natamani kukipunguza au kukiondoa katika jamii kwa akili za watoto wa kike. Mtoto wa kike akiingia sehemu anasema watatubu, basi anajiambia ama boss. Unanielewa? Sio kwamba mimi ni kile hicho, mimi ni boss. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kufanya chochote, kwa hiyo watatubu. So that's the point.
Wanadamu ya kunguni, mimi na damu ya nabii. Unajifanya unijui, utanijua round hii. Wanasema kwamba hii message kama kuna mtu hivi umeweza kumtumia na ndio maana umeweza kuiweka katika kati ya ngoma yako, kwenye ngoma yako.
Mimi sio mtu ambaye narushaga madongo eti kwa watu sijui nini. Mimi kwanza maisha yangu na watu wengi sana ambao wamejaribu kuniponda. Wengi, yani wengi. 90% ya watu ambao nilikuwa nakutana nao walikuwa wananiponda kwa sababu mimi ni dem. Lakini nikisema ni mtu mmoja nimemtizama, hii pasenti nyingine vipi? Umenielewa? So ni ile fikra za watu ambazo wameziweka katika akili zao kuhusiana na mimi ambazo naziponda. Na pia mimi ni na damu ya nabii. Yaani mimi nazungumza kwa ajili ya watu. Sizungumzi kwa ajili yangu. Unaweza ukasema ninajiimbia. Sijiimbii mimi. Yaani mimi naimba ili wewe ukiimba uamini hayo maneno ambayo nasema kwa ajili ya maisha yako, sio kwa ajili ya maisha yangu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ni chombo cha kufikisha message ya watu, sio ya Rosa Ree. So mimi mara nyingi nikiwa studio naandika mziki, sifikiriage eti mimi najiimbia. Nafikiriaga huyo mtoto wa kike ambaye yupo mtaani akiimba hii nyimbo atajiamini? Akiimba huu wimbo atakuwa na confidence, atakuwa na ule uwezo wa kufuata ndoto zake. Hiyo ndio inakuwaga dhamira yangu, sio kumchana mtu.
Labda isha kutokea siku labda mtu akajifanya hakujui tu baada ya wewe sasa hivi kufahamika na kuwa star, lakini ukakutana na mtu ambaye labda wewe unafahamiana naye, lakini mwisho wa siku akakukataa hivi akajifanya kama hakufahamu.
Mimi nikwambie, mimi nakuwaga shocked sana, nakutanaga na watu wananijua mimi siwajui. Sio kwa ubaya na sio kwa chuki. Kwa sababu kazi zangu zinanitangulia. Yaani kabla mtu hajakutana na mimi anakuwa amekutana na kazi yangu. Kwa hiyo inakuwa inampa impression ya kwamba huyu ni mtu aina gani. Kwa hiyo akikutana na mimi, kwanza most of the time watu wakikutana na mimi wananiambia mbona wewe ni tofauti kuliko tulivyofikiria. Tulidhani hivi, kumbe wewe ni hivi. Ah, noma sana. Unajua inakuwa tofauti yani. Maybe muonekano wangu kwenye TV au nini au nachokifanya watu wanakiona different. Lakini kabla sijaanza, kabla sijaingia kwenye mziki, kwenye industry ya mziki, watu wengi sana walisema kwamba hauwezi kwa sababu wewe ni dem, huwezi kufanya hip hop. Na hata pale ambapo nitaenda nikae na mtu nimwambie sikia, nachana. Yo, yo, shimbo ndishafo, mina sakado. Na mchani hapo up in the air haijatoka. Toto la kichaga leo mina unaelewa? Nampa ile mistari. Ah, wewe huwezi bwana, hakuna kitu.
Una sauti.
Hamna kitu. Mwisho wa siku inatoka, inahiti, anaimba. Unanielewa? Huyo huyo ambaye alisema kwamba hamna kitu. Wimbo ule ule ambao alisema hamna kitu. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba nilitaka watu wafahamu kwamba unaweza ukajifanya unijui, lakini kuna siku utakaa na mimi na utanijua na utaamini. Na wewe mwenyewe utabeng na huo wimbo ule ukata. Huo huo ule ukata.